Simba Day tumeona namna gani ambavyo tamasha limefana. Wewe umelionaje ukiwa kama mwana Simba lialia kabisa? Eh? Apendeze kidogo.
Nataka nitokelezee.
Sawa, tuambie umelionaje tamasha la Simba Day ikiwa na mwenyewe ni mwana Simba haswa?
Kiukweli tamasha limeenda vyedi, alhamdulillah. Limeenda poa, tumefurahi, tumeenjoy kupitia upande wa burudani mpaka michezo. Kwa hiyo tuseme complete, tuko full, tuko vizuri.
Tulisikia kionjo cha Ubaya Ubwela bwana, moja ngoma kali sana ya Simba. Hatujaona leo hapa ukija kuifanyia mambo yake katika macho ya wanasimba.
Kwa sababu sijawa miongoni mwa kutoa burudani. Ila mimi nimeweza kuwapa mafanzi burudani wa Simba na mashabiki wangu wa kawaida.
Ndio. Sawa, tuambie namna gani ambavyo umekitazama leo kikosi chako, maana ilikuwa ni siku ambayo ya kuangaza yale ambayo viongozi wamefanya, benchi la ufundi wamefanya kule Egypt katika pre-season. Imeleta matumaini gani katika mioyo yenu haswa kwako?
Mimi tukiacha kuwa mimi ni msanii, pia mimi ni mwanamichezo. Kikosi nimekiona ni kizuri, nguvu kazi ambayo imetupa matumaini au imetupa nguvu kubwa sana ambayo leo tu hapa mashabiki tunatoka tuko kifua mbele, tuna imani na makubwa ambayo yanakuja. Kwa hiyo haya leo nadhani itakuwa ni mfano ambao tumeuona kupitia huko walipotoka kwenye pre-season ya mechi fupi fupi za hapa na pale na kujiandaa. Kwa hiyo nadhani kuanzia tarehe 8 na kuendelea kuna makubwa na mapya ambayo tutaendelea kuyashangaa, sio haya ya leo tu.
Kikosi kije tarehe 8 ama wasilete timu?
Nani?
Si hao mnakutana nao, umesema tarehe 8 mna makubwa zaidi ambayo mnaenda kuyaangaza.
Walete mababu zao, sisi tutawawekea vijana wetu.
Kuna mababu kwani?
Sijui, ila nimesema tu.
Hiki kikosi cha Simba wenyewe mnaita Simba ya vijana, Simba ya watoto wadogo. Wao wanasema
Wewe mwenyewe umesema Simba ya vijana.
Nyinyi ndio mnasema, nimenukuu kauli yako.
Basi sisi ndio Simba wa vijana.
Wao wanakutana na wapinzani,
mababu wa jana.
Wenyewe wanasema wamecheza na wazungu, washajipima ubora wao.
Basi tarehe 8 itakuwa vizuri sana, nadhani very very better. Tarehe 8 ndo tutajua nani kijana, nani sio kijana.
Yule mkandaji ambao walikuwa mnamlilia na katikati mlikuwa mna migogoro yenu hapa, Kibu Dennis amerejea. Vipi, unaangaziaje safari yake ya tarehe 8? Mara zote unasema dabi, Kibu waga na shaini zaidi.
Of course karudi kikosini, nadhani atajiandaa vizuri kutokana na najua ukubwa wa mechi ambayo inafuata. Tunategemea mazuri pia kutoka kwake. Kuwa mbali na timu sio kwamba alikuwepo yuko nje na trial. Alikuwepo ndani ya trial na mazoezi alikuwepo anafanya, ila amechelewa tu kujiunga na kikundi, ila karudi wiki moja ni kubwa sana kumfanya yeye ajiandae kwa kila kitu.
Yeah. Uhakika upo na kile.
Tumwachie Mwenyezi Mungu ndo anayejua hayo.
Sawa, shukrani sana.
Shukrani pia.